Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Msomaji wako jioni ya leo ni mie Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Rais wa Marekani Joe Biden aidhinisha mpango wa mabilioni ya dola kuisaidia Ukraine. Marekani na Korea Kusini zatangaza nia ya kutanua luteka yao ya kijeshi ili kuidhibiti Korea Kaskazini. Na Uhispania inachunguza maambukizi mapya ya homa ya nyani katika visiwa vya Kanaria. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden aliye ziarani nchini Korea Kusini leo ametia saini mswada wa sheria utakaoipatia Ukraine msaada wa nyongeza wa mabilioni ya dola. Hatua hiyo inafuatia bunge la Marekani kupitisha pendekezo la serikali la kuipatia Ukraine dola bilioni 40 ili kukabiliana na uvamizi kutoka Urusi. Sehemu ya fedha hizo, dola bilioni 6, zimetengwa kwa ajili ya msaada wa kijeshi wa moja kwa moja kwa Ukraine, huku fedha zingine zikitengwa pamoja na mambo mengine kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kwa wakimbizi. Wakati hayo yakiarifiwa, Urusi imesema leo Jumamosi kuwa imewapiga marufuku ya kuingia nchini humo wa Marekani 963 wakiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na mkuu wa idara ya ujasusi William Burns. Marufuku ya kusafiri huwa ni uamuzi usio na athari zozote pana, lakini inadhihirisha kudorora kwa uhusiano kati ya Urusi na Marekani pamoja na washirika wake tangu uvamizi wake wa Februari 24 nchini Ukraine. Seoul. Rais wa Marekani Joe Biden na yule wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol wamesema baada ya kukutana leo Jumamosi kwamba wanalenga kutanua luteka ya pamoja ya kila mwaka ili kuzuia kitisho cha nyuklia kutoka Korea Kaskazini, wakati ambapo kuna matumaini hafifu ya diplomasia thabiti juu ya suala hilo. Tangazo hilo linaonyesha mabadiliko katika mwelekeo wa viongozi wote wawili kutoka kwa watangulizi wao, ambapo rais wa Marekani wa zamani Donald Trump alinuiwa kusitisha mazoezi ili kutoikasirisha Korea Kaskazini, huku rais aliyeondoka madarakani hivi karibuni nchini Korea Kusini Moon Jae-in akisisitiza dhamira yake ya kuendelea kufanya mazungumzo na Pyongyang. Biden amesema ushirikiano kati ya Marekani na Korea Kusini unaonyesha utayari wao wa pamoja wa kukabiliana na vitisho vyote. Korea Kaskazini ambayo imekuwa ikilinda na kuboresha silaha zake za nyuklia kama kizuizi muhimu dhidi ya kile inachokielezea kama vitisho vya Marekani inaweza kujibu kwa ghadhabu tangazo hilo la leo Jumamosi. Sydney. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison ametangaza kuwa amekubali kushindwa katika uchaguzi wa bunge la taifa uliofanyika leo hii. Morrison amesisitiza kuwa licha ya zoezi la kuhesabu kura halijakamilika, chama cha upinzani cha Leba kinaelekea kupata nafasi ya kuunda serikali. Katika hotuba yake kwenye televisheni huko Sydney, Morrison amesema amezungumza na kumpongeza kwa ushindi wake kiongozi wa upinzani na waziri mkuu ajaye Anthony Albanese. Morrison ameongeza kuwa atajiuzulu kama kiongozi wa chama cha kiliberali. Uamuzi huo unatamatisha miaka 8 na miezi 9 madarakani kwa muungano wa kihafidhina wa Morrison ambaye amekuwa waziri mkuu wa Australia tangu mwaka 2018. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amezungumza kwa njia ya simu na waziri mkuu wa Sweden Magdalena Andersson na kumweleza kuwa Ankara inatarajia hatua madhubuti juu ya wasiwasi wake kuhusu makundi ya kigaidi. Erdogan amesema pia kuwa vikwazo vya kuuziwa silaha iliyowekewa Uturuki baada ya uvamizi wake wa Syria mnamo mwaka 2019 vinapaswa kuondolewa. Siku ya Jumatano, Finland na Sweden zilituma maombi rasmi ya kujiunga na muungano wa kujihami wa NATO kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wiki iliyopita Uturuki iliwashangaza washirika wa NATO kwa kupinga wanachama wa nchi hizo mbili.
Zinachunguza ikiwa sherehe zilizofanyika kwenye kisiwa cha kitalii cha Gran Canaria zimekuwa chanzo cha maambukizi ya homa ya nyani. Takriban watu 80,000 kutoka Uhispania na nchi zingine walihudhuria tamasha la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja maarufu kama Maspalomas Gay Pride ambalo lilifanyika kwa siku 10 kuanzia Mei 5. Wanaume kadhaa kutoka Madrid, Italia na kisiwa jirani cha Tenerife ambao wamekutwa na ugonjwa huo inasemekana walihudhuria sherehe hizo. Visa vingi vya homa ya nyani vilivyoripotiwa kufikia sasa vinawahusisha wanaume ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Uhispania hadi sasa imerekodi visa 30 vya ugonjwa huo. Maambukizi ya homa ya nyani yameripotiwa hivi karibuni katika nchi ambazo kwa kawaida ugonjwa huo huwa haupatikani, ikiwa ni pamoja na Marekani na Uingereza. Virusi hivyo husababisha dalili kali zinazofanana na ndui na katika aina kali inaweza hata kusababisha kifo. Ramallah. Wizara ya Afya ya Palestina imesema kijana mmoja wa Kipalestina mwenye umri wa miaka 17 na aliyefahamika kwa jina la Amjad Al-Fayed ameuawa kwa kupigwa risasi na wanajeshi wa Israel baada ya kuzuka kwa vurugu wakati wa jeshi la Israel lilipoendesha msako mkali huko Jenin katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Kijana mwingine amejeruhiwa. Jeshi la Israel limesema lilishambuliwa kwa risasi na vilipuzi wakati wa operesheni hiyo na kupelekea askari wake kujibu mashambulizi. Katika taarifa yake, kundi linalojiita Islamic Jihad la Palestina limedai kuwa Fayed ni mwanachama wao huku wakimsifu kwa kuwakabili wanajeshi wa Israel kwa risasi na vilipuzi. Waziri Mkuu wa Palestina Mohamed Shtayyeh amelaani mauaji ya Fayed na kusisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuiwajibisha Israel kwa vitendo vyake. Eneo la Jenin kaskazini mwa ukingo wa magharibi limekuwa kitovu cha makundi ya Wapalestina wenye silaha na imekuwa ikivamiwa mara kwa mara na wanajeshi wa Israel tangu kuzuka kwa wimbi la mashambulizi dhidi ya Israel mwishoni mwa mwezi Machi kumradhi. Na huu, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.